Lawama bapo kwa Stephane Aziz Ki baada ya kukosa goli la wazi la penalty. Sasa kwenye vichwa vya habari huko mitandaoni, wadau mbalimbali na mashabiki wa klabu ya Young Africans wameumizwa zaidi kwa kitendo cha Aziz Ki kuweza kupachika penalty ile ya wazi. Hii sio kawaida yake kwa Azizi. Kama inavyofahamika, Aziz Ki Master Ki ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana, na ukitazama miongoni mwa wachezaji wanaolipwa mishahara, yani pesa mingi sana pale klabuni Yanga, basi humtoi Azizi, anapokea zaidi ya shilingi milioni 25. Lakini pia ukitazama performance yake ilikuwa ni ya kiukweli ukweli, lakini katika msimu huu tumeona Aziz Ki ni design kama kiwango kimeshuka. Wengi wamekuwa wakimtania na kudai kwamba Hamisa Mobetto anahusika katika hili kumfanya mchezaji wetu kama adebwedeke hivi anyong'onyee kumshusha kiwango, na hii inaweza kujadiliwa zaidi huko kwenye majukwaa ya mashabiki, na baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba huenda ni mpango mkakati wa Simba Sports Club kuweza kumfanyia Mobetto mazingira fulani ajiweke karibu na Aziz Ki ili tu kumporomosha kiwango chake. Hizi ni mbinu tu za kivita bwana, za kimichezo, yani sports kwa ujumla. Lakini hayo yote yanachukulika ni kama matani hivi, lakini kwa safari hii mashabiki wa Yanga wameweza kulishikilia hili na kusema kwamba Aziz Ki aangaliwe kwa jicho lingine bwana. Hamisa amempoteza kabisa, amemharibu, amemtoa kwenye njia kabisa ya michezo. Akiwa uwanjani siku hizi amekuwa ni mtu wa kufanya madudu, lakini pia amekuwa ni mtu wa kulalamika sana na kuumia kwa kile ambacho kinafanyika. Huenda timu yake ikiwa inaonewa ama imekosa ushindi, basi utamuona Stephane Aziz Ki akiwa amewaka moto. Ukiangalia mechi nyingi zilizopita, Azizi alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye format nzuri, form yenye kueleweka, mchezaji alikuwa tishio na baadhi ya timu nyingi zilikuwa zinadondosha pesa na kupandia madau juu, lakini kulingana na Young Africans walikuwa wakijidefend sana kwa sababu wanamtegemea mchezaji wao, wakaona wadefend, lakini kwa sasa hivi kwa performance ambazo anazidi kuzionyesha, sidhani kama hii kwake itakuwa bora ama njia sahihi zaidi. Mambo yanazidi kuwa moto bana. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga nasi, hii ni Soccermax TV. Gusa maandishi mekundu hapo chini ili uweze kujiunga nasi na usisahau kusubscribe, kulike na kushare.